Naitwa Nabii Tito. Wana wa Israeli walikuwa wanavaa heleni. Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wana wa Israeli walikuwa mashalo, walikuwa wanavaa heleni. Kwa hiyo hizi heleni hazijaanza jana, juzi wala nini. Tokea mimi naamini hata Bwana Yesu labda alikuwa anavaa. Sorry, ukoo wa Israeli ulikuwa unavaa. Swali lingine.
Nabii Tito, kuna ulazima gani wa kuharibu maumbile aliyokujalia Mungu na kuweka maumbile unayotaka wewe?
Maumbile gani labda useme?
Kubadilisha nywele kuwa za rangi, nyusi kuzikata na ilhali wewe ni nabii, ni mtume wa Mungu.
Asante bwana. Mimi sijaharibu maumbile kwa sababu kama kuharibu maumbile na wewe umeharibu, mbona umezaliwa umenyoa nywele? Si ungeacha zikue hizo?
Zako umepaka rangi na nyusi umekata.
Maamuzi tu haya. Kama wewe ulinyoa ndevu. Haya ni maamuzi. Hayako rohoni haya. Niangalie, uliza maswali ya rohoni. Maswali gani? Hiyo vinyewe. Ni waandishi wa habari mnataka kuishiishi tukija. Uliza swali la msingi. Sio unauliza habari ya nywele. Wewe mbona umenyoa?
Swali la msingi ni kama lipi? Unamaanisha?
Wewe hapo la msingi, hilo sio la msingi, leta lingine la msingi.
Umejichagulia, hauna tatizo, si ndio?
Okay.
Lakini kwa nafasi yako, yani kilichokusukuma mpaka ukaamua kujitengeneza uwe hivyo ni kwa sababu gani?
Asante. Mimi cha kwanza kabisa, kitu kikubwa, nilikuwa shoga. Miaka tokea mwaka 88 hivi ndo nilianza kuchezewa chezewa, nikaharibiwa na watu. Kwa hiyo nikazoea ile mchezo, nikazoea mpaka tipu hii nimezoea mpaka mwaka juu.